Leo nataka nikupe hadithi, hadithi fupi iliyoanzia mikoani, hadithi ya kuwasaka wale wenye vipaji vya kupika na kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kujiingizia kipato na kujiinua kwa namna ya aina yake. Sasa kama unavyoweza kuona, seti imekamilika, seti imetaradadi na kila seti na mshiriki wake. Kila mshiriki yuko tayari kuwakilisha mkoa wake kwa ajili ya kumsaka mkali wa jiko msimu wa tatu, na kila mmoja yuko tayari kuweza kutetea nafasi yake ya kuibuka kinara kwenye mchuano huu ama mchakato huu wa kumsaka mkali wa jiko msimu huu wa tatu. Mambo ni mengi na shughuli leo rasmi ndo inaanza, jiko ndo linawaka kwa siku ya kwanza siku ya leo. Mimi ni Suleiman Omari, lakini kabla sijaondoka nikwambie tu kwamba haya yote ni kwa nguvu ya SSB Bakhresa Company Limited, lakini bila kuwasahau Lake Gas ambao wanakuambia jiko bila gesi jiko halijanoga. Twende break, tukirejea tutakuwa na maelezo zaidi ya juu ya nini kifanyike kwenye siku hii ya leo, siku adhimu ya washiriki kutoka mikoa mbalimbali kuonesha uwezo wao kwenye msimu mpya, msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Usiondoke.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto, unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, haujachelewa. Leo ndo siku rasmi, siku ya mchaka mchaka jikoni. Washiriki wako tayari kuweza kutetea nafasi zao za kutoa utaji ama kuvikwa taji la mkali wa jiko kwa msimu wa tatu. Kama nilivyokuambia hapo awali, sasa ni ule wasaa wa kuwasikiliza judges watoe instruction juu ya kipi ambacho washiriki wanapaswa wakifanye siku ya leo ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kusonga mbele katika hatua zinazofuata katika kumsaka mkali wa jiko kwa msimu wa tatu. Nisiona mengi, ni wakati wa judges kutoa maelezo yao muhimu juu ya washiriki hawa, nini wakifanye.
Leo ndo tutafungua dimba rasmi la Mkali wa Jiko Season 3 na washiriki ndo wataanza kupika rasmi. Kwa tutaanza na group 1, na kitu ambacho cha kukitegemea naweza kusema kwenye Mkali wa Jiko hakuna tegemezi. Kila siku ni surprise. Kwa hiyo wawe tayari, mafunzo wameshapatiwa wote, na natumaini walizingatia vizuri. Kwa cha muhimu, yale mambo ambayo tunataka kuyaona wajitahidi wayatimize. Na maana vile vigezo ambavyo tumeviweka vitimie kwa 100%. Hatutataka kuchukua mtu ambaye yuko less than 100% to be honest, kwa sababu this is season 3 na tumekuja kivingine zaidi. Uzuri ni kwamba mahitaji yote ya muhimu yapo, yamepatikana, na pia tuliwapa nao nafasi pia ya kusema mahitaji gani ambayo ungependa kuwa nayo katika jiko lao. Na yote. Kwa hiyo naweza kusema no excuse. Waje kamili, wajiandae vyema na wategemee kitu ambacho kitakuwa sio kigumu, sio kirahisi, lakini inategemea umekipokeaje.
Make sure katika dishi yako unayoitengeneza, andaa vitu vyako unavyovihitaji, nenda gengeni, chukua mara moja, ingia sehemu yako. Utaruhusiwa kuingia gengeni mara moja tu. Plates ziko hapa, mara zozote ukitaka kuamua kuja kuchukua vyombo, plates, bakuli, utakuja kuchukua. Lakini gengeni utaruhusiwa kwenda mara moja tu. Ugumu wa leo kwamba mtu anaingia akiwa haelewi anafanya kitu gani. Mara nyingi wapishi huwaga wanajiandaa mapema. Unaenda kupika nini, unaandaa ile mindset yako kwamba kesho unaenda kupika kitu gani au leo unaenda kupika kitu gani. Lakini ni ngumu kwa mpishi kumuingiza jikoni alafu akiwa hajui kitu chochote. Kwa mimi kama judge hapo ndo itanipa nafasi ya kumjua nani mpishi mkweli au nani sio mpishi wa kweli, kwa sababu ku create menu kwa haraka haraka alafu na kutengeneza kitu kikawa sawa, kwa sababu hata sisi tunavyowekea wao tunakuwa tayari tushatengeneza mazingira kwamba vitu vilivyokuwekwa hapa vinaweza vikatoa sosi, vinaweza vikatoa main dish au salad. Kwa hiyo hatuwezi kuwekea kitu ikawa changamoto kubwa sana kiasi cha kwamba ushindwe. Vitu tutakavyowekea kwenye set, maana yake tuna uhakika kama ni baking mtu anaweza akabake na akatoa kitu. Kama ni salad anaweza akatengeneza salad, kama ni main dish anaweza akatengeneza main dish na ikatoka.
Jamani, tumeambiwa kufuata maelekezo. Genge lile pale, unaenda mara moja kuchukua vitu vyako, lakini pia sahani ziko pale. Majaji wametoa instruction zao, lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi sihusiki, mimi sio judge. Kila la heri, mnaweza mkaendelea.
The last session ilikuwa kuhusu training na nilijifunza vitu vingi.
Training ya wiki iliyopita, nashukuru Mungu, imeweza kunipa kwanza confidence pia. Nimeweza kupata confidence kwa namna ya kutumia vifaa.
Kwanza nimejua aina tofauti tofauti za spice, cha pili nikajua matumizi yake, utofauti, kwa nini hii iko hivi, iko hii, kwa nini hii inatumika hapa, hii inatumika hapa.
Nilikuwa sijui jinsi ya kuandaa saladi, namaanisha kuosha. Kwa hiyo nilijifunza kwamba saladi unaweza kuoshea, unaweka vinegar, unachanganya na maji ya baridi, unatia mboga za saladi zako unaziosha.
Nilijifunza usafi wa jikoni, jinsi jiko linavyotakiwa kuwa kadri unavyozidi kuendelea kupika.
Na mnaweza kufungua package zenu. Kama mlivyoona mmewekewa nyama ya kusaga, sawa? Kwa hiyo buni pishi lolote unalotaka kupika na ulikamilishe ndani ya dakika 40.
Na pishi hilo unaweza kulisave na kitu chochote ambacho ungependa mwenyewe. Kama nilivyoongea mwanzo judge, vitu vingine vya ziada vya kuweza ku accompany hiyo unaweza kuvipata pale. Kwa whatever unataka kusave na hiyo nyama ya kusaga unaweza kuipata pale. Sawa eh? Lakini ukienda gengeni unaenda mara moja, ukirudi unaanza kutayarisha dishi yako ndani ya dakika 40. Sawa eh? Na tungependa kupata sahani mbili. Kwa unachotengeneza usave kwenye sahani mbili. Sawa eh? Na ukirudi hapa kwenye vyombo unaweza kuchukua mara nyingi uwezavyo.
I'm excited kwa ajili ya mashindano. Nipo tayari kwa ajili ya mashindano ya leo.
Inatetemesha, lakini ngoja tuone.
Nitahesabu 1 mpaka 3, kisha mnaruhusiwa kwenda gengeni. Hapo chini kuna basket, kila mtu atachukua basket yake na kwenda kuchukua vitu gengeni. Lakini ukirudi moja kwa moja utaanza kupika na hutaruhusiwa tena kurudi gengeni. Hapo mbele kuna viungo vile vya muhimu vyote ambavyo tayari tulishawaonesha, pamoja na garlic na tangawizi ambao tayari vimeshakuwa vimesagwa na mafuta. Kwa hiyo vitu vingine vyote utavipata gengeni.
Okay.
Na tutaangalia criteria 4 kwa siku ya leo. Tutaangalia jinsi unavyopangilia jiko lako, tutaangalia ubunifu wa chakula chako, presentation ya sahani na ladha ya chakula. Sawa? Vitu vinne. Arrangement, jinsi unavyotumia jiko lako, ubunifu wa chakula chako, ladha ya chakula na presentation ya sahani.
Kwa watazamaji nawaambia tu karibuni kuniona nimejiandaa vilivyo.
Mimi binafsi nimejipanga kushiriki leo rasmi mashindano ambayo nitawasikiliza majaji watakachonielekeza, pia nitazingatia muda wangu.
Mimi nipo tayari.
1, 2, 3.
Mimi kwenye mapishi naweza nikasema I'm so creative. Yeah, naweza nika create something new. Najua vipo lakini ni hadimu. Yeah, kwa I'm so creative.
Tupo wawakilishi wa tano kutoka Arusha, lakini mimi nawaahidi kwa mimi binafsi naamini nitaibuka kuwa mshindi na nitaiwakilisha Arusha.
Mimi Mimi Arusha naiwakilisha kwenye kupika vizuri. Kitu ambacho ninacho cha ziada, najiamini.
Jaji akitembelea meza yangu, kwanza ategemee kuona kile alichotufundisha nikipractice, ikiwa ni pamoja na usafi, kumaintain matumizi sahihi ya vitu kwa wakati sahihi, natumaini na harufu pia ya chakula kizuri.
Jennifer, unapika nini?
Napika rosti ya nyama ya kusaga na wali.
Wali ni plain au
Plain.
plain?
Dishi gani unapika?
Unapika nini?
Rosti ya nyama na wali.
Napika viazi na nyama ya kusaga.
Nyama, roast ya nyama.
Unachanganyia umumo ama viazi peke yake na nyama kusaga peke yake?
Rosti ya nyama.
Nachanganya.
Unachanganya viazi na nyama kusaga.
Ndio.
Thomas, unapika nini?
Napika tambi na nyama ya kusaga.
Okay, hii nyama kusaga unaipika kama mchuzi ama unaipika vipi?
Naisevia pembeni.
Yaani unaipika kama mchuzi wa kulia hizi pasta ama unapika vipi?
Napika meatball sauce pamoja na
Yaani nazichanganya zote
Kwa pamoja.
mashed potato.
Meatball na mashed potato.
So na nitatofautisha.
Meatball yake itakuwa sauce.
Kwa hiyo itakuwa ni mchuzi na hii peke yake.
Nitatengeneza mchuzi.
Itakuwa hii itakuwa roast sana.
Sawa. Kunatarajia mapishi yatakuwa kitofauti this time kwa sababu tunawapa uhuru wa kupika vile vitu ambavyo wamevizoea.
Tuna dakika 10 tu. Changamsheni mikono chap chap, tuna dakika 10 tu.
Florence kidogo amekuwa smart kwa sababu hakuwa na nyanya. Alichokifanya naona ametengeneza white sauce, alafu good thing ana mama sita.
Kabadilisha
That's what I was telling you. Kama ana sauce anaweza kuitransform ile dish na ikawa perfect.
anaweza kuchange.
Now it's how atakavyo conduct sasa.
Darasa limesaidia.
Yeah, darasa limesaidia na everyone is making a sauce.
Ameenda pale tulipokuwa tunataka.
Yeah, exactly what we were discussing here. Naye amefanya the same. Let's hope anaipatia vizuri ile sauce.
Wacha tuone test.
Yeah. Idea ya hawa was good. But sasa hivi anavyoifanya naona kidogo ametoka.
Ametoka.
Kwa sababu kama anafanya meatball na white sauce and then anaserve na mash and then yeah, and then it's all zote ni dry.
Mashed potato, white plus white. Dry.
Yeah. Zote ni dry.
Nilijua anafanya sauce this reddish ya meatball
Sauce? Yeah. Yeah, gray. Yes.
Alafu this mashed potato alafu juu on top angekuwa ameweka zile meatball alafu sauce on akamwagia juu.
Yeah, exactly. Yes. Sekunde 30. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Mkono juu.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Tayari tumeshapitia kuangalia creativity za madishi yenu mliochagua. Sasa hivi ni muda kuangalia presentation na test. Kwa hiyo nitaomba wote mje mbele, kila mtu asogee mbele ya meza yake. Kisha mmoja mmoja tutamuita tuletee sahani yake ya chakula. Jennifer, naomba sahani yako. Hilo ni sehemu yako. Jennifer, tulikupa nyama ya kusaga lakini umetusevia wali.
Imekuwaje? Ha?
Nimechelewa kuserve nyama.
Yeah, ulipata dakika 40 sawa sawa na watu wote, na tulikuwa tunakuobserve wakati unafanya kazi yako. Ulikuwa uko slow na you had enough time kupakua, lakini you are busy kutoa vyombo vichafu ambavyo ulitakiwa uanze kuvitoa wakati bado unaendelea na kazi yako. So for this we cannot taste kwa sababu hichi hatukutaka kukionja hichi, tunataka kujua taste ya nyama ya kusaga. Asante. I'm very disappointed at your plate, to be honest. Hii sio chakula unapika kwenye mashindano ukaserve. First of all, nyama ya kusaga ukiichanganya na viazi namna hii, tayari humu ndani umeshatia mboga mboga na bado umetengeneza tena salad ya mboga mboga. It's completely wrong.
Chakula chako kiko too dry, yaani nyama ya kusaga umeipika ikiwa dry, alafu viazi, nature ya kiazi kipo dry, kwa hiyo haujafanya machaguzi sahihi.
Asante. Hawa umetayarisha nini?
Meatball nikaweka na white sauce pamoja na mashed potato.
Okay. Creativity yako ni nzuri. The choice of plate uliochagua pia ni nzuri kwa sababu ina complement hivi vyakula hivi vinaonekana vina stand out. Kwenye white sauce ukiangalia kidogo haikuwa smooth kwa sababu bado unaweza kuona hizi
Babu.
unga ambazo ziko, ushaona. Presentation ni nzuri kidogo kuweza kuclean sahani yako, lakini presentation is nice.
Umepresent vizuri, lakini kwangu mimi mashed potato ni nyeupe, sosi yako nyeupe. Kwenye chakula lazima uzingatie kwenye sahani yako color combine. Kwenye chakula kuna utofauti, sawa. Macho anapotaka kuangalia at least mtu aseme wow, kulingana na rangi. Hujafanya combination nzuri ya rangi kwa sababu white sauce alafu na mashed potato vitu vyote vyeupe. Sahani ni nzuri kwa sababu vitu vilikuwa vyeupe, lakini sio mbaya sana.
Kidogo amejaribu kubalance color kwenye ketchup.
Yes, kwenye sauce, yes.
Meatball iko very well balanced. Hata white sauce pia imetokea ladha yake ni nzuri. So well done.
Kwangu mimi mwanzoni ulikuwa umeanza vizuri, ukaja ukakosa tomato, alafu ukajaribu kufanya substitution, ubadilishe sauce, ilikuwa sawa. Yaani ulikuwa umefanya kitu sahihi kabisa, kama kwenye mashindano, maana yake pale ulikuwa umeelekea njia sahihi. Kwenye plating kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Namba moja, hizi sahani zina line. Umeona kila sahani lazima itakuwa ina line mbili. Kwenye upakuaji wako umevuka ile line za upakuzi wa chakula, alafu umeona sauce the way ilivyo. Alafu hakukuwa na haja ya ku add sauce sehemu zingine wakati tayari side una sauce. Yaani hakukuwa na haja ya kuongeza sauces kwenye meatball, kwenye nani mince meat, kwenye pasta wakati tayari umesave na ile sauce. Hakukuwa na haja hii. Alafu umeona sauce the way ilivyo
Ni nzito.
ni nzito. Nafikiria kutokana na uharaka moto unawezekana ulikuwa mkubwa, alafu speed yako ilikuwa unaangalia vitu vingine. Umeona white sauce tukiwa tunaitengeneza, unatakiwa uitengeneze ukiwa una umakini nayo.
Taste iko vizuri, umeweza kubalance viungo. Ni dry lakini it's not too dry na ina ladha nzuri ukila mdomoni. So I think ukipata chance next time Ujue kupangilia sahani yako kwanza. Uweke vizuri sahani, ina maana kinachokisave kiwe portion kweli na iwe ndani ya line. Sawa?
Yes, simulizi bado inaendelea kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo nakupa simulizi tu. Leo ni mwanzo mwisho. Tumeshuhudia zoezi limekamilika. Taski ya kwanza ambayo washiriki wa group namba 1 wameipewa, wameweza kuikamilisha dakika 40 pale jikoni, kila mmoja kila nafasi yake na kuonyesha ubora wake jikoni, wameshazikamilisha. Na sasa ni muda wa kuwasubiri majaji kwenda kucount zile kura, namna gani ambavyo washiriki wameweza kutimiza yale majukumu ambayo waliwapa, na ni yupi ametisha, ni yupi mambo hayajaenda sawa. Sasa tuwasubiri majaji watuambie kwa kina ubaga jinsi ambavyo washiriki hao wamefanya kwa zile taski ambazo wao waliwapa hapo awali.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Tayari tumeshapitia plates zenu wote na kila mmoja ameweza kupresent sahani yake. Kila mmoja alikuwa na kitu ambacho kwetu sisi tumekiona si sawa. Sawa. Chef atatoa points za kila mmoja wenu.
Jennifer, namba moja, ulifanya overportion. Jana tulielezea jinsi ya portion zinavyokuwa. Wakati mwanzoni tunaanza kuchota wali, ulichota wali mwingi, yani sisi tulitaka portion ambayo tulisema itakuwa sahani mbili, maana yake ni portion mbili kwa sahani hii na sahani hii. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili, ulikuwa very slow sana, yani vitu vyako mpaka umefikia hatua tumemaliza dakika 40 haujafanya presentation ya sahani yako, maana yake ulikuwa very slow. Yani unajiorganize vizuri, lakini muda wako ulikuwa mwingi unautumia, yani hata kutembea kuja kuchukua sahani ulikuwa unatembea taratibu kana kwamba vile haupo kwenye mashindano. Alafu cha tatu ulikuwa yani kama vile huonekani uko kwenye mashindano. Unajua mtu ambaye anaonekana kwenye mashindano anachangamka. Umeona dada alikuwa anakuja speed anarudi. Yani ulikuwa umerelax sana. Unaweza kueleza sababu au unahisi nini kimekuangusha au?
Sina sababu.
Sawa. Jennifer, namba 2. Timing ya dishes inatakiwa itegemeane na kile ulichopewa. Hauwezi kuchanganya nyama ya kusaga ikiwa dry na viazi vikiwa dry. For example, hicho chakula anaenda kula mtoto, manake atashindwa, hawezi kula. Unapochagua dish, make sure unaandaa na akili ya mtu anaenda kula, anakula nini au anakula vipi. Huwezi kula nyama ya kusaga iko dry alafu na viazi viko dry. Umenielewa? Yaani hilo tu, yani ulishalijifelisha mapema, yani kwenye uchaguzi sahihi wa dishi yako. Unanielewa? Una chochote cha kunieleza au cha kuniambia? Unaweza kuongea. Labda inaweza ikaleta sababu au ikaleta maana.
Ama ulipokutana na nyama kusaga, hiyo ndio dishi ya kwanza ambayo ilikuwa kichwani kwako, au kuna kitu kingine unataka kutengeneza lakini baada ya kufika hapo ukaona labda haya mahitaji niliyochukua hayawezi labda kutengeneza hicho chakula?
Ni kweli. Nilitamani kupika rojo ya nyama ya kusaga na viazi.
Kikatokea nini? Yaani kuna kitu gani labda haukukichukua kikakufanya usitengeneze hiyo rojo?
Ile rojo.
Sasa
Nyanya zilikuwa hazitoshi.
ulipanic kama kitu gani kilichokufanya uchukue vitu vichache? Uoga. Okay, na kitu chingine pia bado tayari ushatengeneza nyama kusaga, umeichanganya na mboga ndani yake, then ukatengeneza tena salad nyingine pembeni ambayo salad ni dry. Nyama kusaga iko dry, viazi ni dry. Yaani kwa kawaida huwezi kuserve dry food zote kwenye plate moja. Sawa?
Hawa, unajisikiaje? Hebu nipe experience yako leo, umeonaje? Wewe mwenyewe kabla mimi kukujaji, wewe mwenyewe umejionaje? Au umehisi wapi ulikuwa uko tofauti?
Kwenye muda
Asante.
nimeona nilikuwa naenda tofauti na muda. Muda
Ulikuwa tofauti na muda. Haya, ngoja nikwambie kitu. Unapoingia kwenye set au hapa tunaassume tupo ndani ya jiko. Wiki iliyopita tulielezea mavazi na kila kitu mtu anavyotakiwa aingie ndani ya jiko. Nafikiri namba 1, vazi lako limekuangusha kwa sababu unapoingia ndani ya jiko, make sure unachokifanya. Unajua wakati unaanza tu tayari nguo yako ilikuwa inaburuta kwenye chopping board, inatembea kwenye majiko. Bahati mbaya inaweza kutokea kuna moto hapo, inaweza ikashika moto. Angalizo tu nikupe. Kama unaweza jaribu kuadjust hiyo nguo yako kwa njia yoyote ile. Kama una nguo nyingine sahihi, unapoingia kwenye set, jaribu kuingia na nguo ambayo iko sahihi au ifanye unavyofanya, otherwise ukunje ama vipi. Florence, niambie. Hapo uko fresh eh?
Safi.
Hebu nipe experience yako leo, umejionaje? Performance yako au umefanya vipi?
Naweza sema kidogo nilichanganyikiwa, tuseme kwa Kiswahili fasaha.
Ndio?
Baada ya kuona sina vile vitu ambavyo nilikuwa nahitaji kutengeneza.
Ndio?
Baada ya kugundua kuwa sina nyanya, sasa nikasema nifanye nini?
Ndio.
Inabidi nikauliza, nikaambiwa kuwa unaweza kuomba hata kwa jirani yako. Ndio ile kidogo ikanipa moyo hata kutengeneza nilichokitengeneza.
Ndio. Ndio. Kusema la kweli, ulichokifanya kilikuwa kinahitaji pongezi sana. Ulikuwa umefanya kitu sahihi kwenye mashindano. Maanake ulikuwa unafanya kitu lakini baadaye ukajua kwamba hichi kingine umekikosa na sheria zinasema hutakiwi kurudi tena gengeni, ukabadilika. Hicho kilikuwa kitu sahihi sana. Mimi nimekusifia, kilikuwa kitu poa sana ulichokifanya. Lakini next time kama Mungu atakujalia utaendelea mbele. Jaribu kutengeneza mazingira mapema.
Kutokana na task ya leo ambapo leo tuliwekea nyama ya kusaga na tulitaka chakula mkibuni kutokana na ile nyama ya kusaga ambayo tumewapatia. Tukawapa vigezo ambavyo tunaangalia ambavyo ni vinne: arrangement, creativity, yani ubunifu wa chakula chako, presentation ya sahani na mwisho kabisa tukaangalia taste. Kila mmoja amepewa point zake na judge. Na sasa tutatoa majibu. Nikifungua hapa mbele, ukiona sahani yako, ina maana umeaga mashindano kwa siku ya leo.
Na yule ambaye sahani yake itakuwa hapa mbele basi atarudi nyuma. Sawa? Na sahani zilizokuwa hapa mbele ni based on points ambazo tumezitoa siku ya leo. Kwa yule ambaye amefail kutimiza vile vigezo ndio sahani yake iko hapa mbele. Jennifer, kama alivyokuambia chef, ulikuwa very slow, umetengeneza nyama ya kusaga lakini umeshindwa kuiserve. Jennifer, kilichokuangusha ni choice of dish ambayo umeitengeneza pia. Haiendani kabisa. Kwa hiyo leo mmeaga mashindano, tunatarajia kwa nanyi maybe next season. Florence na Hawa, rudini nyuma, hongereni, tutakutana tena kwenye task inayofuata.
Sijisikii vizuri. Yeah.
Mashindano ni kushindana, pia kuna kukosa na kupata.
Nilivyoambiwa dakika 20 zimebakia, nilikuwa naona zinanitosha. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, nilikuwa naona kama sijui, ni mikono ilikuwa sijui niseme mizito, like I was so nervous.
Kilichonifanya nikafeli leo ni ule muda wa kwenda kuchagua vitu gengeni. Hujui unapika nini, unawaza nianze kupika nini. Kwa pia na hofu, unaenda kuchagua vitu gengeni, unawaza nishike hichi, unashika hiki, unaacha hiki, unashika hiki, unaacha hichi. Ndio maana
Mashindano yalikuwa fair. Kitu ambacho ningependa labda kuambia washiriki wenzangu ni kufata maelekezo, kwenda na muda na kumaintain vile vitu tulivyoelekezwa kabla ya mashindano.
ninachotaka kuambia wale washiriki wenzangu wa Arusha, wapambane, wasikilize majaji, mwisho wa siku Arusha tupate ushindi.
Kazi yangu ni kukuibia siri kwa makundi yanayofuata, kwa maana kwamba wafanye vitu gani hasa ili waweze kupata nafasi ya kusonga mbele kwenye mashindano haya ya msimu wa tatu, msimu mpya wa Mkali wa Jiko Season 3. Sina la ziada, mimi ni Suleiman Omari na ndo kwanza shughuli inaanza, shughuli inazidi kupamba moto. Bado kuna magrupu mengine ambayo na wao watapata nafasi ya kuweza kuonesha uwezo wao, wengine wanawakilisha mikoa yao, na kila mmoja anatamani kutoa taji la Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu.
Mimi natarajia kuona vijana wa kiume wakisonga kwenye stage mbele zaidi, lakini pia ni wapishi wote ambao wameingia top 20 ni watu ambao wanaelewa kuhusu mapishi, wanaelewa vile vitu vya misingi kabisa, kwa sababu zile task ambazo tumewapa mwanzoni ili kupata wale 20 bora zilikuwa zinatu guide kujua huyu mtu anaweza kweli kukidhi vile vitu ambavyo tunavitaka katika mshiriki wa season 3.
Kitu ambacho nimenote, wanauoga tu. Na siku zote labda kuna watu wamezoea kupika nyumbani, even hotelini, lakini mtu hajazoea kuwa mbele ya kamera, labda ile hofu ya kuwa anaonekana kwenye TV au kuna watu wengi. Lakini naamini unajua baada ya kuzoea mara moja, mara mbili, mara tatu, wanaweza wakawa watu tofauti kabisa. Na naamini kutoka walipoanza, na hata kama mtu hajashinda, lakini mpaka tutapokuja kumalizika mtu atakuwa ametoka hapa akiwa mtu mwingine kabisa.
Bila kuwasahau wadhamini wetu SS Bakhresa Company Limited, Leges, Asas Daris, bila kuwasahau Luminac Tanzania ambao wanatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba mchakato huu wa kumpata Mkali wa Jiko msimu wa tatu unakamilika kama ilivyoada. Tukutane kipindi kijacho, tuendelee kumsaka Mkali wa Jiko, na msimu huu lazima tuupige mwingi kama ilivyoada. Bye bye.